Naliacha wazi. Mwana utaamua pashuma kanurali. Lakini hapana. Mtoto wa mawa amejenga. Mwana wa mawa yombikire bile mwendera gebya. Tineji.
Viacha sasa utaviharibu.
Tulia mjomba. Ah, mjomba tulia bwana na niwashe TV sasa. Hivi nakuwa waga sio rafiki yangu. Kale kadogo, kale kadogo kako, kale kadogo kadogo kale. Kiusi kako hapo.
Wewe ni nani na umeingiaje humu ndani?
Kuna mtu anagonga hapo mlangoni, ni vyema ungemsikiliza kwanza.
Jukumu tulilopewa ni kuhakikisha tunafuatilia mienendo yote ya Kabwiga. Hivyo basi, tutakava njia zote zinazotoka na kuingia kwa Mulki. Kila mtu atakuwa na backup ya watu wawili wawili kuhakikisha Kabwiga anauawa.
Mjomba ume dada. Bora umefika. Unapoona hapa? Mimi nijua kwamba dada yangu hajakuja. Unapoona hapa nilipokuta nimelala. Huyu mtoto wako huyu, nenda umwambie kwamba kaka yangu mimi sijawahi kumtesa, hajawahi kuteseka. First one nafika pale, na bankuletiro bunana. Bunana nimeuleta, hajanipokea. Begi langu ndiki. Begi yangu ndiki. Dada. Begi yangu niliyokuja nayo na hii koti ndiki. Ndio nisaidia mimi kwenye mvua. Nikamwambia nionyeshe kichumba mimi nikalale. Hajanionyesha kichumba. Nikaja hapa, nikapanda kulala. Akaniambia mjomba, usipande na viatu. Akashika pua. Mwenye baza nini mkasi. Ajaangalia hata kama nilivyopendeza hivi dada. Hmm? Kwanza niko pita kote, watu wananiangalia mimi dada. Eh? Eh? Hii unaikumbuka? Alikuwa anaivaa baba kwenye nani? Leo nikaitoa hapa. Nzina jokianga mkuu wangu. Dada.
Mara ya mwisho kutoka hapa nilikwambia usije hapa bila taarifa.
Umepajuajuaje hapa na umefikaje?
Ah, shemeji, unaweza ukatupisha kidogo?
Umeingiaingiaje hapa na umepajuaje?
Mke mzuri wa umbo, sura na rangi inavutia pia. Ah, by the way, nimekuja kukupatia ile kazi yetu. Kuna kazi nilikwambia nitakupatia bila shaka.
Karibu dada.
Asante. Mambo?
Poa, mzima?
Mzima za kazi?
Nzuri, umepotea.
Nipo, unaendeleaje?
Vizuri.
Senene?
Hazipo, karibu.
Zipo.
Za pilipili au za kawaida?
Nahitaji ambazo hazina pilipili. Si zipo?
Ah, za pilipili utumiagi. Basi sawa. Zipo zipo.
Ndiama? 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 Kuna nini?
Rutechura.
Rutechura amefanya nini?
Rutechura amekufa.
Amefanyaje?
Amekufa.
Sasa wewe si ni wewe na wewe si mkuru wangu, lakini wewe si mimi na wewe si ni ndugu. Kwa mpaka nitoe kwanza mimi unajua hii Luiza alipotoka Bulaya aliniletea. Sijuagi kuweka namba. Nikitakaga kuweka namba mpaka nimtafute Puli. Jana Puli nikamtafuta sijamuona. Zunguka zunguka sijamuona. Kale ka Puli si unakajua? Nika kwa Maruge ni. Basi ikabidi nije nayo. Naona. Aka kengine kadogo nimejaribu kupigia. Si unaona? Wakaniambia salio kabinti kamesemaje kale. Namba una bonyeza nyota kupata mkopo. Njiranti. Au ushangana nake. Sasa dada, anyway, tuachane nayo. Kwa kweli mimi nimefurahi. Kama wapi dada? Kwanza nimeangalia nyumba unayoishi dada yangu. Nikasema katonda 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 ulitupa. Tukaachana na hivyo kuangalia mazingira unavyoishi. Ah, dada yangu unaishi. Unajua kuna watu wanaishi dada na kuna watu wanaishia. Dada yangu wewe unaishi. Ah, dada unaishi. Bazoshitami kwa unana. Kabla unana. Unaona hizi? Na banguleti bangoli yake. Nimevutoa kijijini mbojo. Yaani nimetoa kijijini dada. Na tujuka jonga. Hizi alikuwa kanasipenda nani? Bibi yetu. Nyena iwe. Bibi dada ni yule yule. Sijabadilika. Mwanzo ngambia. Hapo nikwambia sasa.
Asante kwa ndizi. Ila swali langu mbona unalipotezea?
Ah.
Mkono umekuja bila taarifa.
Basi lakini nimekwambia kwamba tatizo lilikuwa ni hii, sijui kuweka namba. Hii sikuwa na salio. Lakini tuache hivyo dada. Wala usihangaike. Kwanza nipumzike hapo kidogo. Alafu na manyoko kwenda kulia nipate hata kiakula. Akulia nanga na manyo kunta kila mtano. Lakini tuache hivyo dada, mimi nitakuwa pata kwa wiki hizi mbili au ikinipendeza nikaona mambo ni mazuri hata mwaka dada. Hata mwaka kwa sababu mimi hizi kazi ndogo ndogo nini fanya hivi. Hivi vyote unaniachia mimi.
Mwaka eh?
Mume wangu, huyu ni nani na amefuata nini hapa?
Amefuata nini? Wakati nimekuta naye ndani umevaa taulo.
Hapana mume wangu, mimi nimemkuta hapa wakati nakuja kufungulia mlango.
Kwamba ameingiaingiaje humu ndani?
Hata mimi mwenyewe sijui, nimemkuta tu hapa.
Anyway, kaniandalie maji ya kuoga. Nenda bana, kaniandalie maji ya kuoga.
Lakini dada, mbona unaniuliza maswali kama hujafurahi?
Karibu.
Twanulilwa. Wako dada, naye nikujua dada. Nyie wasomi sinawajua. Nawajua. Nakujua vizuri dada. Unajua dada, hata ukifurahi hata ukichukia mtu hawezi kujua. Nakujua vizuri.
Mimi naomba nipate kaki chakula. Nimeangalia huko kwenye shindo kumika. Mimi
Tulia basi.
Mimi mtamwambia kulia. Ingekuwa kijijini hapa. Obali mwema pili, obali mwema nyimbo, obali mwema. Ah ah.
Ngoja nikakuangalizia chakula.
Awaga.
Laini hujamkuta?
Toleka kantu wako dada, yani kako kajitu. Yani amenirusha. Chana na huyo mtu. Kwanza kale kabinti kako kale kananika kwa. Kale ndoga karafiki kangu. Kale keusi kale kaino tunanga. Kale ambako unakashikaga tunaye tutu.
Nitakujibu baadaye.
Nakakulia. Hana. Naibarangisha nanga na raina deba jungu. Mjomba, kale kabinti ambako nilikutana nako kapo mle ndani. Mjomba, nataka nikwambie ukipatia kufanya mchongo, basi umemaliza. Yaani mjomba kale ukifanikisha, wewe. Debe tatu za maziwa.
Yule si ndugu yako? Kwa wewe unataka hadi ndugu zako.
Eh? Kwa mjomba mimi unaniona mimi ni kichaa? I'm not crazy. Mimi niko sawa. Nataka nikwambie kwamba kale kabinti mimi niliko kaona mara ya kwanza naingia first one. Sijawahi kuona sehemu yote, nilikaona wakati naingia humo.
Mama katutambulisha. Yule ni mtoto wa mama mkubwa.
Yaani wewe. Kwa mimi simjui ni mtoto wa baba mkubwa. Mimi namjua mpaka kuanzia mjukuu, kitukuu mpaka kizi mbele. Sasa nachotaka nikwambie kwamba yule binti sio ndugu yetu. Yule sio ndugu yetu. Nachokumba fanya michongo kila kitu. Narudi kijijini, ni ndoa kila kitu nimemaliza. Hakuna kingine. Mjomba Koroti, ukifanikisha hiyo debe 5 za kahawa nakupa. 5 debe nakupa. Au labda wakati nakuelezea hujakajua ndio maana unasema ni ndugu yetu. Kapo hivi ni kamevaa suti nyeusi na shati jeupe. Nenda ukaangalia ndani. Yaani ukifanikisha tu. I promise you. Debe 5.
Mpaka hapa ninavyokuambia, Lutechula ameuawa.
Lutechula ameuawa? Sitaki kusikia habari hizo.
Hutaki kusikia kivipi?
Umeiona maiti yake?
Sijaiona, ila mpaka hapa ninavyokuambia imeshatupwa ziwani.
Nani kamuua?
Kabwiga. Moto aliowasha Kabwiga huko mtaani hauzimiki.
Dada,
Tikasha, hebu unaona niko kwenye kikao.
njoo nikwambie basi, njoo nikwambie dakika moja kidogo. Dada, ngoja nikwambie. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani kwenye familia yetu? Maana yule binti yako ameniambia umewambia huyu ni ndugu yetu.
Tikasha, hebu subiri. Hebu njoo, njoo, njoo.
Ni ndugu yetu kwa nani?
Njoo, njoo, njoo pembeni tuongee.
Huyu ni ndugu yetu kwa nani? Kwa sababu
Tikasha, ya hapa yaache kama ulivyoyakuta.
Nawe dada, niacheje wakati huyu mimi nataka nioe, nataka nioe. Yaani sasa unaingia hapa nilimuona.
Yaani ndio umefika leo unataka kuoa.
Sasa dada na wewe, hebu sasa niambie ni ndugu yetu kwa nani? Maana mtoto wako amesema umemwambia ni ndugu yetu.
Sasa sikia. Huyu sio ndugu yetu.
Fanya mpango.
Tulia basi.
Alafu nioe sasa. Dada moja.
Sikia. Ukitulia utamuoa. Usipotulia ukaache kama ulivyokuta hapa, utaondoka.
Nimeshatulia, nimeshatulia. Fanya mpango.
Mimi naenda kijijini nauza kahawa zote.
Tulie sasa.
Tunatoa mahali.
Hivi kweli ulishaikuwaga na akili hata kidogo?
Zilikuwepo lakini zinaanza kuondoka. Ila zipo. Zipo. Mimi siwezi kushindwa kutunza bwana dada. Kuna mpango bwana dada. Weshi wewe unajua bwana.
Utatulia au utulie?
Ni mzee ya dada, nazee ya, ni mzee ya. Sasa
Sasa ukitulia utamuua, usipotulia utaondoka.
basi dada. Tulia. Kuna mpango. Kuna mpango.
Huyu kashafika. Ataniharibia mpango mzima. Hapa inabidi nitafute namna ya kufanya.
Huyu ni nani?
Huyo ni mdogo wangu.
Mdogo wako? Kwa haya mapepo alionayo tutafaulu kweli?
Ngoja kwa leo tupumzike. Tutajua jinsi ya kufanya.